Leo shirika la habari la kimataifa la Marekani CNN limeripoti kuwa Robert Mugabe amekubali kujiuzulu na kwamba hotuba ya kujiuzulu kwake tayari imeshaandikwa. Shirika hilo limeinukuu duru inayofahamu mazungumzo kati ya Mugabe na makamanda wa jeshi waliotoa mamlaka wiki jana. Katika makubaliano ya kujiuzulu, Mugabe na mkewe Grace watapewa kinga kamili dhidi ya kukamatwa. Jana Jumapili, kamati kuu ya ZANU-PF ilimtangaza Emmerson Mnangagwa kama kiongozi wao mpya. Hatua ya Mugabe kumfuta kazi makamu wa rais Emmerson Mnangagwa ili kufungua njia kwa mkewe kumrithi ndiyo ililisababisha jeshi kuingilia kati na kuchukua udhibiti wa mamlaka.
Shukrani sana John Juma. Lakini msikilizaji, taarifa za hivi karibuni zinasema pamoja na muda aliopewa na ZANU PF kumtaka ajiuzulu, bado Rais Robert Mugabe hajatangaza uamuzi huo na muda huo tayari umekwisha pita. Lakini hadi sasa hamna tamko lolote lililotolewa kuhusu mustakabali wa kiongozi huyo. Lakini pia taarifa zinasema kiranja wa ZANU PF amesema kwamba wanachama wanataraji kukutana leo hii saa 8 mchana huu makao makuu ya chama hicho kujadili kuhusu mchakato wa kumwondoa madarakani. Tutaendelea kukujuza msikilizaji yanayojiri kwenye matangazo yetu ya jioni. Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe amepewa muda wa hadi saa 6 adhuhuri majira ya Afrika Kusini kujiuzulu, na la sivyo chama tawala cha ZANU PF kitaanza mchakato wa kumwondoa madarakani. Hii ni baada ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 93 kushindwa kutangaza kujiuzulu kwake kinyume na ilivyotarajiwa wakati wa hotuba yake ya kwanza kwa umma jana usiku tangu jeshi lilipotangaza kudhibiti mamlaka wiki iliyopita. John Juma na maelezo zaidi.
Rais Robert Mugabe anakabiliwa na kitisho cha kuondolewa madarakani na chama chake baada ya kuwashangaza watu kwa kusisitiza kuwa ataendelea kushikilia madaraka licha ya jeshi kutoa udhibiti wa mamlaka na pia licha ya kupewa hadi muda wa saa 6 dhuhuri ya leo kujiuzulu ili kumaliza utawala wake ambao umedumu kwa miaka 37. Mapema leo kulikuwa na umati wa waandamanaji katika chuo kikuu cha Zimbabwe mjini Harare wakimtaka Mugabe ajiuzulu. Chama cha maveterani wa vita vya ukombozi wa nchi hiyo ambacho kimekuwa na sauti kubwa kumtaka Mugabe ang'atuke kimesema jeshi linapaswa kujiondoa ili kuwaruhusu wananchi pamoja na mchakato wa siasa kumwondoa Mugabe mamlakani. Chris Mutsvangwa ambaye ni kiongozi wa maveterani amesema wataongoza maandamano zaidi dhidi ya Mugabe na pia wataelekea mahakamani kuwasilisha kesi dhidi ya Mugabe kushindwa katika majukumu yake.
We are saying, Mugabe, go now, go now, Mugabe, go now, go now.
Tunasema Mugabe ondoka, ondoka, ondoka.
Your time is up. Please leave State House and let the country start on a new page.
Muda wako umekwisha, tafadhali ondoka Ikulu na uiache nchi kufungua ukurasa mpya.
You should have dignity and decency to spare the country of further turmoil by simply announcing your departure immediately.
Unapaswa kuwa na heshima na hadhi kuiepusha nchi dhidi ya mzozo zaidi kwa kutangaza kujiuzulu.
Rais Mugabe aliwashangaza wa Zimbabwe katika hotuba yake iliyopeperushwa katika televisheni usiku wa kuamkia leo pale alipokwepa kutaja lolote kuhusu kujiuzulu. Badala yake aliahidi kuongoza mkutano wa wajumbe wa chama tawala ZANU-PF mwezi ujao. Hii ni licha kuwa chama hicho kilimwondoa kama kiongozi hapo jana. Kulikuwa na uvumi kuwa huenda Mugabe alisoma hotuba tofauti na ile aliyopaswa kuisoma au alikwepa baadhi ya sehemu za hotuba hiyo kuhusu kujiuzulu kwake. Mkazi wa Harare, Pastor Tawanda, amesema Mugabe hana jingine ila kujiuzulu.
We are still very optimistic. We know that he's very much cornered. There is no way for him to turn.
Bado tuna matumaini, amenaswa vilivyo, hana pa kukimbilia, hana pa kwenda, na tunajua wiki hii atajiuzulu.
There is nowhere for him to go. And we know that this week he is stepping down. Those were just words of an old man.
Yale yalikuwa maneno ya mzee tu.
PachiShona tinoti munhu mukuru haangabude pachena achitaura kuti aiwa ndatadza.
Kishona tunasema mtu mzima hawezi kutamka wazi hadharani na kukubali kuwa ameshindwa.
Katika tukio jingine mapema leo, shirika la habari la kimataifa la Marekani CNN limeripoti kuwa Robert Mugabe amekubali kujiuzulu na kwamba hotuba ya kujiuzulu kwake tayari imeshaandikwa. Shirika hilo limeinukuu duru inayofahamu mazungumzo kati ya Mugabe na makamanda wa jeshi waliotoa mamlaka wiki jana. Katika makubaliano ya kujiuzulu, Mugabe na mkewe Grace watapewa kinga kamili dhidi ya